Hebu tuambie Nicholas, jambo lako likoje?
Asante mheshimiwa. Jambo langu mimi ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 3 2017. CRDB benki walikuja Maji Moto wakatangaza mnada wa kuuza nyumba. Hiyo nyumba ikabidi tangazo tukaitikia tukaenda, yani kigezo cha kununua nyumba mimi ikafika milioni 22. Hiyo nyumba nikailipia keshi. Tulienda CRDB benki pale nikahamisha yani pesa yangu kwenye akaunti yangu nikawahamishia wao. Sasa wakaniambia kwamba nitafute utaratibu wa kwamba nirudi nyumbani ili baada ya siku 3 waje wanikabidhi hiyo nyumba yangu. Lakini nilikaa siku 3 zikapita hawakuonekana. Baada ya siku zilipozidi ikabidi nirudi tena pale Mpanda benki ya CRDB. Wakaniambia kwamba subiri, tunaandaa document ya kuja kukabidhi nyumba yako, usiwe na wasiwasi. Na mimi nikakubali nikarudi. Unaona, baada ya muda kidogo nikapata taarifa kwamba hiyo nyumba, kwanza alinipigia mwenye nyumba akaniambia kwamba wewe unajifanya una hela, nitakuua, milioni 5 inakutosha, usijifanye kwamba una hela.
Huyo nani kakwambia hiyo?
Huyo mmiliki wa ile nyumba.
Ehe.
Unaona, ikabidi sasa nikakaa kimya. Sasa ule ujumbe nikawarudishia benki, wakaniambia kwamba subiri utaratibu huo. Wakaniandikia document ambayo wakaniambia kwamba nenda hizi document Jumamosi tunakuja sisi kuja kukabidhi hiyo nyumba.
CRDB wako wapi? Kuna mwakilishi wa CRDB hapa? Ehe, hebu njoo bwana. Ninyi mmeuza nyumba, hela mmeshapokea, nyumba hamjamkabidhi aliyenunua na fedha hamjarudisha. Kulikoni bwana?
Asante. Asante Waziri Mkuu. Hii kesi ni kweli anavyosema, tuliuza nyumba kwa kutumia brokers, wale mabroka wa mahakama. Sasa baada ya kuuza, utaratibu wa nyumba ambazo zinakuwa hazina hati, maanake tunamkabidhi muhusika document zote, kwa maana ya certificate of sale, tunampa nyumba kama ilikuwa na ofa au ina mkataba wa kuuziana, tunamwandikia barua kwamba yeye ndio mshindi na document zote huyu bwana tulimkabidhi. Sasa tatizo linalojitokeza ni evacuation ya huyu mtu. Huyu bwana alirudi akasema yule mtu hataki kutoka, kwa sababu kinachoshangaza ni kwamba huyu bwana yani baada ya kununua nyumba deni lilipika lote na pesa ikabaki, na yule mtu akala ile pesa iliyokuwa imezidi. Sasa baada ya kumpa,
Nani huyo? Nani aliye?
yani si nyumba imeuzwa, manake ukiuza nyumba sisi tunaweka pesa kwenye akaunti ya huyo mwenye nyumba, tunachukua kiasi ambacho tunakidai.
Ehe.
Sasa ile excess akawa ametumia, yani manake ni kama ana acknowledge.
Yule mliyeuza, yule ambaye mliuza nyumba yake, mimi ninavyojua mkiwa mnamdai mnakubalianaje? Huwa mnakubaliana nyumba iuzwe.
Yes.
Hakuwa na taarifa kwamba mnauza nyumba hiyo kwa ajili ya deni.
Au ulifanyika mnada wa hadhara, matangazo yalifanyika, mnada wa hadhara ukafanyika, huyu bwana akawa mshindi. Kwa hiyo akalipa pesa. Ukilipa pesa maanake na credit ile account ya mwenye nyumba ambaye ndio alikuwa mwenye mkopo. Kwa hiyo
Haya, OCD kesho nenda kamkabidhi nyumba huyu bwana. Nenda na vijana wa kutosha wa FFU kamkabidhi nyumba. Hivi viburi hivi vya watu kukiuka sheria ndio mambo ambayo tunakataa. Onana na OCD hapo kesho akakukabidhi hiyo nyumba. Na nyewe watu wa CRDB muende muweko hapo mkamkabidhi.
sawa. Sawa mkuu.
Na huyo muhusika na yeye asaini kwamba amekabidhi. Sasa fedha ya deni limeshalipwa, fedha iliyopitiliza ameshatumia. Hebu muone kiburi cha aina hiyo. Sasa fedha yote hiyo ameshatumia fedha, deni kalipiwa na fedha ya ziada ameshatumia. Huyu amekuwa mkwe wake, anadhani hiyo ni mahali. Pumbavu kabisa. Tunapotezeana muda tu. Nenda kesho mkabidhi.
Nitakapokuja majumuisho, mkuu wa wilaya, nipate taarifa huyo kwamba ameshakabidhiwa.